Mambo vipi Nedy?
Poa sana, mambo vipi?
Mzima wewe?
Mimi namshukuru Mungu.
Ni vitu gani ambavyo labda ukiwa kabla ya kuperform stejini au kabla ya kutoa hata wimbo, unaona vinakuumizaga sana kichwa, yani mpaka useme labda okay, this is what I'm going to do, yani kweli yani?
Inaniumizaga hasa even kwenye kuandaa wimbo nikiwa studio, kwa sababu huo wimbo naupeleka kwa kina nani, wanaupokea vipi, unakuwa unalenga kina nani na malengo yake ni yapi. Kwa hiyo inaniumizaga kichwa sana kwenye kuandaa, na hapo hapo pia mi ni mtu ambaye pale ambapo naandaa wimbo huwa napata script ya video pia kichwani kwangu. So inakuwa inaniumiza kusema kwamba ninachokiandika niweze kukionyesha kwenye video, na kama nitashindwa kukionyesha basi walau kuwe na picha fulani ambayo inafanania na kile ambacho nimekizungumza. So hiyo inaniumizaga sana kichwa mno sana.
Kwanza hongera sana kwa kuvunja rekodi, maana wewe ni Mpemba wa kwanza ambaye umeweza kuwania tuzo award winning Afrima, si ndio? Hongera sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Ulivyosikia jina lako pale pap, Nedy Music from Tanzania. Yani did you like feel maybe butterflies inside you au ulipata yani exposure gani ulioipata pale?
Yani kwanza moyo ulipiga kwa sababu tayari nilishaamini huenda nisichukue, kwa sababu nilikuwa ni 50-50 kwamba nikashinda ama nisishinde, kwa sababu mashabiki wamepiga kura, lakini katika tuzo ama katika ushindani wowote ni lazima mmoja ashinde, wengine mshindwe, ili mjifunze pia, na hata anayeshinda anajifunza. So kwangu ilikuwa huenda akachukua mwingine, lakini nimekuja nimepata experience, nimekutana na watu, yani movement za kutosha, unajua. So kitu pekee ambacho nilikuwa nacho baada ya kutajwa kwamba Nedy huyu hapa yani huwezi amini, nilipanga even speech ya kwenda kuzungumza pale kama nitashinda, na hatimaye ikawa hivyo. Nilishindwa kuzungumza kwa sababu nilikuwa na furaha na nikawa nalia, yani machozi ya furaha nikikumbuka kule ambapo nimetoka, wale ambao walinikatisha tamaa, walionipa moyo pia, maswahibu, changamoto ambazo nilikutana nazo. So ilipelekea nilie kwa furaha kwamba leo hii imewezekana, ni kutokana na kufanya kazi kwa bidii na kuamini kwa kile ambacho nakifanya pia.
Kuna habari zimefika kwamba Ommy Dimpoz amerudi hospitalini, anaumwa sasa hivi, na tunakumbuka ulikopo chini ya Ommy Dimpoz nyuma hapo. Je, wewe una hizi taarifa au unaweza ukatupa taarifa zaidi kuhusu hilo swala?
Kutoa taarifa zaidi, nafikiri uongozi wake unaweza ukalitoa hilo, kwa sababu ni vizuri kabisa yuko kwenye uongozi. Kitu pekee ambacho mi kila siku nakisema ni kwamba sinaga maneno mengi ikiwa hayana maana. Maana ni kumwombea arudi katika hali yake salama, tuendelee kuwa naye na kufurahia maisha, kwa sababu kuumwa si kitu kizuri, unajua. So kwa pamoja tuweze kumwombea aweze kurudi, tuweze kumuona, aweze kuwa na mashabiki zake tena.
Habari, naitwa Hamissa Mobeto.
Mambo vipi? Mi naitwa Maufundi the Little Fun Guy.
Kwa pamoja tunatumia Poa TV.
Kwa pamoja tunatumia Poa TV.
Poa TV ina vipindi vingi sana, haijawahi tokea.
Tangu enzi za mababu haijawahi kutokea.
Tazama habari kemkem pamoja na comedy.
Oya, mtumie hiyo. Unatazama TV na kusikiliza radio live.
We, yani hapo ndo ameua kabisa.
Unatazama movie na vipindi vingine vingi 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 zaidi.
Tulia baba, angalia kimoja kimoja kwanza.
Ha, kifurushi maalum cha Poa TV, tumia bila kikomo.
Utaangalia kila kitu na hautomaliza kamwe.
Ingia Google Play, download app ya Poa TV.
Poa TV, maisha ni poa jamani.